Ikiwa ni siku ya 15 ya mwezi Novemba mwaka 2023, nikitumai kwamba umzima popote pale ulipo, hujambo na karibu katika awamu hii ya matukio ndani ya TV47. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Bila shaka mpenzi mtazamaji, baadhi ya taarifa ambazo tunaangazia katika kaunti mbalimbali ni pamoja na kamati ya mazungumzo ya maridhiano kufanya kikao katika ukumbi wa mikutano wa Bomas kufuatia suluhu ya uwiano ama kutafuta suluhu ya uwiano wa kitaifa, na serikali kutoa taarifa rasmi kuhusu namna ya shughuli za upanzi wa miti siku ya Jumatatu ulivyoendeshwa. Na kama nilivyosema awali, kamati ya mazungumzo na maridhiano kufanya kikao katika ukumbi wa mikutano wa Bomas kutafuta suluhu ya uwiano wa kitaifa kupitia maswali mbalimbali. Wanahabari wetu wapo kule na baadaye tutakuwa tukisikia mengi zaidi. Na naibu wa rais Rigathi Gachagua afungua kongamano la wahandisi katika kaunti ya Mombasa. Kongamano hilo litaangazia mikakati ya namna ya kuboresha sekta hiyo ili kufanikisha maendeleo zaidi. Ni kuwa rais wa Romania Klaus Iohannis yupo nchini, atatembea makao makuu ya UNEP kujadili mbinu za kuboresha mazingira. Hayo ni baadhi ya yale tutakuwa tukiangazia katika matukio ndani ya TV47 na baadaye mengi zaidi, lakini kwa sasa tupokee methali ya siku.
Methali ya leo: jamaa yenye mabishano hula ugali mbichi.
Maana ya nje: wapiganao wakati wa mapishi hushindwa kufahamu chakula kilichoiva, hivyo hula kikiwa kibichi.
Maana ya ndani ya methali hii ni kwamba wagombanao hawanyookewi na mambo.
Matumizi: hurejelea watu waliokosa kufanikiwa kutokana na ugomvi kati yao.
Karibu tuandamane hadi tamati popote ulipo katika taifa hili la Kenya. Na uhasama kati ya waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen na seneta wa Nandi Samson Cherargei unazidi kuingia doa, viongozi hao wakionekana kuzozana mara kwa mara licha ya kuwa wafuasi sugu wa chama tawala cha UDA chini ya uongozi wake Rais William Ruto. Seneta Cherargei akikashifu vikali waziri Murkomen kwa kuanza siasa za urithi mwaka mmoja tu baada ya uchaguzi mkuu badala ya kuwahudumia Wakenya. Akizungumza akisema kuwa mawaziri hawafai kujihusisha na siasa na badala yake wanastahili kuipa ama kupea kipaumbele huduma na utendakazi kwa Wakenya.
Alikuja Nandi juzi akatusi sisi, akanitusi akasema mimi ni mtu ya akili kidogo, lakini mimi ni mtu ya akili kidogo, lakini najua kutetea watu yangu. Kwa sababu hao watu walinichagua na mimi napea yeye the next 14 days aombe watu ya kaunti ya Nandi msamaha, kwa sababu akinitusi ametusi watu ya Nandi, kwa sababu mimi ndio kiongozi yao. Sasa tunauliza makosa ya sisi jamii ya Wakalenjin kwa Waziri Murkomen ni nini? Akaenda Baringo anatusi viongozi ya huko. Akakuja hapa Elgeyo Marakwet na hapa West Pokot, badala ya kuunda barabara ile inaitwa County Security Roads, anaenda kulaunch mpira. Badala ya kuunda ile barabara, ndio saa ile polisi wanakimbiza wale bandits wa mambo ya wale wezi wa ng'ombe wapate barabara mzuri ndio washike hao bandits. Anaenda kulaunch mpira. Akiulizwa anatusi sisi wengine. Mimi nataka nimwambie mimi sinunuangi uoga, kwa sababu hata bei ya uoga ilishuka. Hata uoga akijaribu kuniuzia, kunipatia free of charge itachukua. Awachane na mambo ya succession politics. 2032 bado ni mbali. Na sisi kama jamii ya Wakalenjin na Wakenya, rais wa Kenya ni William Ruto, na sisi kama jamii ya Wakalenjin, our leader ni William Ruto.
Na kwingineko ni kuwa muungano wa mawakala nchini IBIC umetaka serikali kupitia idara ya mahakama kuanzisha mahakama maalum ya kusuluhisha kesi zinazohusisha masuala ya utata wa bima. Kwa mujibu wa afisa mkuu mtendaji wa muungano huo Eliud Adiedo, kesi nyingi za bima huchukua muda mrefu kutatuliwa kufuatia ukosefu wa mahakama maalum. Akizungumza na wanahabari katika kongamano la 17 la wadau wa sekta ya bima nchini linalofanyika eneo la Diani kwenye kaunti ya Kwale, Adiedo amedokeza kwamba hatua hiyo inalenga kuzuia visa vya ukiukwaji wa sheria katika sekta hiyo.
Wakati umefika sasa tukuwe na koti za bima katika judiciary, kwa sababu kuna kesi nyingi sana ambazo ziko huko zimekwama, haziendelei, zimejumuishwa na makesi zingine zote za aina zozote. Sasa tunasema ni vizuri, ingekuwa vyema kama tungepata a specific department ya insurance court. Si kila jambo lazima tuende kotini tukabishane kule kotini. Ingekuwa ni afadhali kama tungekaa chini kama prayers, wakati uko na dispute na mteja wako, mkaja chini na mkakaa chini mkajadiliana mambo vile itasuluhishwa, badala ya kila wakati kukimbilia kotini.
Insurance is a specialized subject. Sasa wakati wanatuweka katika koti za kawaida za commercial courts, the claims take very long and people don't see the benefit of having insurance. Tunajaribu kuongea na serikali, kuongea na judiciary, watusaidie tuanze koti kama vile ambazo tuko na koti za ardhi, kuna koti za familia, kuna all sorts of specialized courts so that we expedite hii mambo ya claims settlement.
Specific court for insurance and mediation, especially we emphasize that. And of course, we are expecting that at the end of this conference, we'll get resolutions. Let it be one of them. Then we'll be able to escalate to the right desk.
Katika masuala tofauti ni kuwa Wakenya wametoa hisia mseto baada ya mamlaka kukadiria bei za kawi na petroli nchini baada ya bei za dizeli na mafuta ya taa kupungua kwa shilingi 2 huku bei za petroli zikisalia jinsi zilivyo, huku mamlaka ya ukadiriaji wa kawi EPRA ikisema mabadiliko ya bei hizi ni licha ya bei za uagizaji kuongezeka.
Yes, I'm coming to you live from Kericho Central Business District. Yesterday, Energy and Petroleum Regulatory Authority announced a new price on diesel and kerosene, and that of petrol remain at 217. And here in Kericho, the price of petrol stands at 217, while that of kerosene stands at 204 respectively. I have interacted with the residents of Kericho, especially those who are in transport sector, and this is what they had to say.
Kwa majina naitwa Kaka, mimi ni mkaaji wa Kericho County. Tunashukuru serikali yetu ya Ruto alitupunguzia jana mafuta kwa shilingi 2. Tunaomba angalie upande wa petrol atupunguzie tena zaidi, maana sisi wakaaji wa hapa tunaumia. Ukiangalia mahali tulikuwa tunaenda na shilingi 30, saa hizi tunaenda na shilingi 150. Ukitoka mahali hapa town kuelekea town upande wa Nyagacho tunalipisha shilingi 150 ambapo ilikuwa shilingi 30. Tunaomba tafadhali serikali yetu utupunguzie, maana sisi tunaumia. Sisi kama hustlers tunaumia tena zaidi. Tunaomba utuangalie sisi watu wa chini.
Tukiangalia bei ya mafuta yenye tunatumia kwa kutafutia watoto wetu imeenda juu sana, kiwango chenye hatupati kitu kamwe. Na jinsi tumeona review ya mafuta ya energy hii mwezi, tungependa petrol pia iende chini, ingawa diesel imeenda chini na 2 shillings, petrol ingeenda chini of at least hata 10 shillings, 20 shillings chini, ili hata sisi tupate kulisha watoto na kuwatayarisha, manake ni karibu hivi karibuni watarudi shule.
Sisi wana bodaboda tangu hii fuel iende shilingi 200 hatuna letu kabisa. Ukiangalia saizi biashara ya bodaboda haina mapato. Wewe kazi yako ni kuingia petrol station kila mara, ukichota mafuta ya lita moja unapeleka customer mara pili. Ukijaza hiyo shilingi 200 ya mafuta lita moja, mafuta imeisha, unarudi huko unaenda kuchota mafuta ingine.
Kwanza kabisa nataka nishukuru serikali kwa kutupunguzia mafuta ya diesel na mafuta taa. Nilikuwa naomba aweze hata kupunguza hiyo ya petrol pia, alafu ndo kama watu wa bodaboda wapate kazi nao. Sisi kama watu wa matatu tunashukuru.
Hayo ni maoni ya Wakenya mbalimbali kuhusiana na kushuka kwa bei za dizeli na mafuta taa kwa shilingi 2 kama ilivyotangaza mamlaka ya kudhibiti bei za kawi na mafuta nchini. Katibu wa Wizara ya Kilimo Jonathan Mueke amesisitiza kuwa serikali imejitolea kuimarisha ufugaji wa kuku nchini Kenya na kusaidia kampuni katika juhudi hizo. Mueke alikuwa akizungumza Jumanne aliposhuhudia kampuni ya Kenchic Limited ambayo ni kampuni ya kwanza barani Afrika katika masuala hayo ya kukuza kuku na kufuga kuku kufikia Baraza la Kimataifa la Ufugaji wa Kuku kupitisha ufanisi wa kanuni za usimamizi bora wa bidhaa huku wateja wake. Mkurugenzi mtendaji wa Kenchic Jim Toza alihusisha mafanikio hayo makubwa kutokana na kujitolea kwa kampuni hiyo na mikakati endelevu ya ufugaji wa kuku.
We have stakeholder engagements with other poultry companies to do that. Really, it is a private sector-led initiative. Kenchic has just been gracious enough to move to those levels of standards. Of course, we do have minimum standards as government, which are the ISO standards and the standards that are given by the Kenya Bureau of Standards, which is KEBS. But some companies, so that they can get competitor advantage, so that they can improve the quality of their products, go the extra mile, like we have seen Kenchic doing, by going further than our borders and now meeting international standards, surpassing the Kenyan standards. So we really just encourage the stakeholders to continue pushing the envelope, because what that does is it improves quality of their products. Then they get more market because, of course, people like quality products.
Well, we set out on our commitment some time ago around animal welfare to make public statements and antimicrobial resistance and antibiotic usage. And we made a commitment loudly and clearly to the press a few years ago. It means it encompasses all of our management and how we look at our holistic approach to management within the business. But more than that, it's not just about Kenchic. You know, we serve nearly 50% of the farmers on a daily basis across the whole of the country and then actually into parts of East Africa.
Namna Mkenya atatarajiwa kugharamia bajeti ya ziada ya mwaka 2023 mwaka 2024 baada ya serikali kutangaza kuwa itaongeza shilingi bilioni 300 kama bajeti ya ziada kutokana na mabadiliko ya ubadilishanaji wa sarafu na kushuka kwa dhamana ya shilingi kwa dola. Bajeti ya mwaka wa kifedha wa mwaka 2023 mwaka 2024 imeongezeka kutoka trilioni 3.3 hadi trilioni 3.95. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika Bunge la Kitaifa Ndindi Nyoro amesema hatua hii imetokana na deni la juu la Kenya ambalo linalipa kwa mataifa ya kigeni. Mgao wa bajeti kwa sekta ya elimu ambao umechukua mgao mkubwa katika bajeti umeongezewa kwa bilioni 20 za ziada, nakshi ya bajeti na sasa ikiongezeka kutoka asilimia 4.4 hadi asilimia 5. Hatua ya serikali kuongeza kiwango cha bajeti ikionekana kumwathiri Mkenya mlipa ushuru hata baada ya serikali kusema kuwa itapunguza kiwango cha bajeti.
The reason why we are making this supplementary budget, number one, is to take care of debts, repayment, and especially interest rate repayment. From the time we read our budget in June to date, we have had to revise our interest repayment by 145 billion Kenya shillings. This is as a result of the increment in interest rate locally and globally, but also majorly out of the variations in the dollar from the time we read the budget. And that is the most principal anchor that is making us actually have this process, that we want to take care of interest rate repayment because there is a mismatch of the situations now and then.
Namna wafanya biashara wa samaki mjini Busia wamelalamikia hatua ya kusafirishwa kwa samaki kutoka ziwa Turkana hadi taifa la Uganda na DRC Congo bila kupitia soko kubwa la samaki mjini Busia na kufanyiwa upakiaji, wakisema kuwa hatua hiyo imeathiri pakubwa kazi pamoja na biashara yao wanaotegemea katika soko hilo. Mwenyekiti wao Francis Akech na katibu Benedict Ojambo, wafanya biashara hao wamesema kuwa ni zaidi ya 1,000. Wamesema kuwa hatua hiyo ya kupitisha samaki moja kwa moja hadi mataifa mengine bila kupakiwa mjini Busia imewaathiri pakubwa, ikizingatiwa kuwa wengi hutegemea kazi hiyo kujikimu kimaisha, huku wakimtaka gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Otuoma kushauriana na mwenzake wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai kutatua mzozo huo.
Samaki kutoka Lodwar direct kuenda mpaka DRC Congo imetu affect sana, na tunaomba gavana wetu mkubwa wetu, gavana wetu mpendwa yule tulichagua, atusaidie, aongee na counterpart wake katika Lodwar, aongee na counterpart yake, hii samaki ikuje direct mpaka hapa Waribag ndio iende wapi? Iende Kongo. Kwa ajili ikipita direct inatu affect sana.
Saa hii inaenda inapakiwa Lodwar ikienda Uganda, ikienda Kongo, sisi hatupati kazi kama vijana. Mimi naomba sasa Otuoma, tulikuchagua tukijua utatufanyia kazi. Tusaidie ukuje nini samaki kuja hapa kwa soko, ikija sisi kama vijana tupate kazi. Wakati tunapata kazi, uchumi ya Busia inaendelea. Hii mambo ya kura, kuna watu
Imeenda. Hiyo samaki inaenda direct Kongo. Sisi wafanyikazi hatujui mahali tutaenda. Polisi watatupiga risasi bure tukitafuta chakula. Kazi irudi kwa hii soko ya Busia kwa sababu hawa wafanyabiashara wakubwa, mama zetu wale invest kwa hiyo biashara ya samaki. Wale invest kwa ajili yetu. So tunaomba sana serikali angalie hiyo maneno, vijana wote wapate kazi ya mkono. Sisi tunafanya kazi kwa nguvu.
Namna serikali kupitia idara ya ufugaji imeweka mikakati kuboresha sekta hiyo na kuwawezesha wafugaji kukabiliana na changamoto kama vile magonjwa na soko kwa mifugo wao. Haya ni kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Ufugaji Jonathan Mueke katika ziara yake katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo gavana wa kaunti hiyo Andrew Mwadime amesema kuwa sekta hiyo ina uwezo mkubwa wa kubuni nafasi za ajira kwa vijana.
Huenda ikawa ni afueni kwa wafugaji katika kaunti ya Taita Taveta baada ya gavana Andrew Mwadime pamoja na katibu katika wizara ya kitaifa kuhusiana na masuala ya ufugaji ama mifugo Jonathan Mueke ambaye ndiye Kiingereza wanasema PS walizuru kaunti ya Taita Taveta na kuwatembelea baadhi ya wafugaji na kutathmini hali ilivyo katika sekta hii ya kilimo cha ufugaji. Na sasa tutakuwa tunapata tu baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala hilo.
Kaunti zetu mbili ya Kwale na Taita ni mahali ya ufugaji. Tunataka na serikali pengine itupatie na support kubwa in terms of na vaccines. Pia tupate breeding, tubadilishe hii mbegu zetu. Na at least tupate the extension officers kwamba wanatembelea mara kwa mara hapa kwetu. Tunafurahi kwamba tumetembelewa leo na gavana wetu na PS kuja kushuhudia nini tunatekeleza katika field yetu.
Nimesikia kama vile mkulima hapa amesema wana changamoto kadha wa kadha kama ya madawa, changamoto ya soko na changamoto zingine zingine zile ndogo ndogo. Nataka tushikane na tujiunge kwa kikundi kikubwa, alafu tuanze kuangalia ni lipi tutatatua moja baada ya moja. Manake hichi kitengo ndio kinaweza toa makazi mingi kwa vijana, hichi kitengo ndio kinaweza toa ile tunaita on source revenue vizuri, na ni lazima tukishikilie mkono. Hata namshukuru sana PS kwa sababu ni mtu mwenye nia wa kusaidia wale ambao wanajisaidia.
Tumesikia kuna changamoto ya dawa, vaccinations, foot and mouth, Rift Valley fever, na tuko hapa na Directorate of Veterinary Services ambao wanaangalia hiyo masuala ya dawa. Tumeongea na governor, tumekubali tutakaa chini na Council of Governors ndio tukubaliane vile tunaweza fanya extension services vizuri, Tufanye vaccinations kwa sababu hata hizo soko tumetafutiwa sana sana za nchi za nje, kama mifugo yako iko na ugonjwa haitakubaliwa kwenda huko. So tutafanya hiyo kazi vizuri kama national government, serikali kuu na serikali za county, ndio tuhakikishe hii maneno ya vaccinations na animal veterinary medicine tumetatua pamoja.
Ni baadhi ya kauli tu ambapo wametoa kuonyesha nia ya kuweza kuwashika na kuwaunga mkono wafugaji ili kuwawezesha katika swala nzima la kudhibiti magonjwa na vile vile kuboresha ufugaji wao kwa ajili ya soko la kimataifa. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Namna bila shaka umefikia ule wakati wa kudunda viwanjani. Tayari mwanahabari wetu masuala ya spoti ama mwanaspoti wetu Duncan Mutua akiwa yupo studioni. Upo namna gani Duncan?
Nahisi niko hali njema. Furaha tele kweli. Sijui mbona unafurahi hivyo leo.
Wewe ni wa Man U ama ni wa Chelsea? Maana hiyo sauti inafanana na watu wa Chelsea.
Watu wa Manchester ndio walishinda weekend, so bado furaha ya weekend.
Chelsea walijikakamua. Lakini tuingie humu nchini. Mechi ya Harambee Stars na pia timu hiyo yetu ya taifa ya soka naelewa imeondoka humu nchini. Tutarajie nini Duncan?
Ndio, timu hiyo imeondoka masaa machache ama imeweza kuondoka asubuhi ya leo masaa machache kabla ya mechi yao ambao watakuwa wanachuana na Gabon hapo kesho mida ya masaa jioni hivi. Kwa hivyo timu hiyo imeweza kuondoka mapema leo ikielekea kule ambapo kutakuwa na michuano ya kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia la mwaka 2026 ambayo dimba lile litakuwa inaandaliwa nchini Marekani. Kumbuka Harambee Stars ndio sasa wameanza safari yao, wamerejea katika mashindano ambayo yanatambulika zaidi na FIFA, wakiwania pia kuweza kufuzu moja kwa moja kwenye dimba ile la kombe la dunia. Wako katika kundi F ambapo watachuana na Seychelles, Gabon na pia Gambia kati ya mechi zingine ama kati ya nchi zingine. Picha ambazo unaziona hapo ni picha za leo asubuhi, timu hiyo ikiweza kuondoka. Waliweza kuagwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba, rais wa shirikisho la soka humu nchini ambaye ni rais wa FKF ambaye ni Nick Mwendwa, na pia katibu mkuu alikuwa pale wa FKF. Timu hiyo ikiweza kuelekea kule ambapo tunatarajia watakuwa na wasili jioni ya leo kabla ama masaa machache kabla ya timu hiyo kuweza kuchuana na Gabon. Wamekuwa kwenye kambi na wachezaji kadhaa waliweza kutemwa kati ya wale wachezaji 28 ambao walikuwa wameitwa kwenye kikosi ya makambini. Kuna wachezaji kama vile Shuma wa klabu ya Kakamega Homeboyz aliweza kutemwa, na pia mchezaji kama vile Balesi ambaye alikuwa ametajwa kwenye kikosi kile kwa mara ya kwanza aliweza kutemwa. Lakini habari njema, habari ambazo mashabiki wa soka humu nchini walikuwa wanatarajia ni kuweza kuona je, Benson Omala atakuwa anashirikishwa kwenye kikosi ile, na Benson Omala basi ameweza kusafiri na kikosi ile. Sasa swali ni je, ataweza kushirikishwa katika mechi ile? Je, atakuwa anacheza ama tutaweza kumuona akicheza? Ni mshambuliaji ambaye aliweza kutamba zaidi katika ligi kuu ya soka humu nchini msimu uliokamilika, na pia msimu huu ameweza kufunga zaidi ya mabao ama msimu huu ameweza kufunga mabao 7 akiwa na ile klabu yake ya Gor Mahia. Sijui tumsikize yule kocha kabla ya kuelekea kule mjini Gabon.
So it's a long road. After we had 500 days of ban, now after more than 2 years, now we have official matches. So and still we are on the way to develop the team, and I hope we can continue like this. Only this time we are really unlucky because a lot of players are missing who was normally in the starting 11. So, but we have to find solution, and the players know, I told them from beginning, it's not only about the talent of the players, it's also about how they fix in your system, in your football philosophy, plus character. So this all needs time. Now I think we have a team, but still we have to work on details. This means tactically, especially details, where we have to work on more. And people has to understand that if it's a national team, you have not daily training, and daily training you can solve all the problems easier. We have only short times, like you see here. We will have With a full squad, only one training before we go to the match. So therefore it's not easy to put all these things together.
Duncan, hawa Harambee Stars wameondoka, kuondoka wameondoka, lakini kuna matumaini ya kufuzu katika dimba hilo na kuingia katika mchuano huo wa mwaka 2026.
Matumaini yapo iwapo katika ukiangalia ile kundi ambalo wapo ni kundi ambayo ina timu sita na timu moja ndiyo ambayo itakuwa inafuzu moja kwa moja. Kuna Cote d'Ivoire ambao wako pale, wana uzoefu mkubwa ikifikia ni zile mechi za kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia, wana uzoefu. Kumbuka pia The Gambia wako pale, lakini kuna mechi nyingine ambayo wengi wanaangalia zaidi, Seychelles. Kumbuka Seychelles miezi michache iliweza kuchabanga ile timu ya taifa ambayo ni Harambee Stars katika mechi ambayo walicheza kule ugenini. Lakini leo ama kesho ambapo watakuwa wanachuana na Gabon. Mechi ya kwanza huwa inaashiria ama mechi ya kwanza kwa lugha ya Kimombo wanasema kuwa ndio decider, inawapa motisha wale wachezaji. Lakini pia tumemsikiza kocha Engin Firat akisema kuwa wakati ni wakati ambapo timu ile imerejea kwa mara ya kwanza. Kumbuka timu ile ama kumbuka timu ya taifa ama soka humu nchini ilikuwa imepigwa marufuku na FIFA na timu hiyo sasa imerejea. Lakini Wakenya wasitarajie mengi, ndio kauli ya ule kocha Engin Firat akisema kuwa Wakenya ama mashabiki wa soka humu nchini wasitarajie mengi, sababu timu ile iko katika ile process basi ya kuweza kutafuta mbinu muhimu ama mbinu mwafaka ya kucheza kwa pamoja. Leo watakuwa wanashiriki ama leo wataandaa maandalizi yao, mazoezi yao ya mwisho kabla ya hapo kesho.
Wacha tungojee tuone ni kipi ambacho kitatendeka. Lakini timu ya Cameroon ya kinadada naelewa ipo humu nchini na wanatarajiwa kucheza na timu yetu ya kinadada ya Rising Starlets. Kipi kipya?
Ndio, nafurahia kuwa tunatoka kwenye timu ya taifa ya soka Harambee Stars tunaingia sasa kwenye timu ya kinadada ambao ni Rising Starlets wasiozidi umri wa miaka 20 watakuwa wanachuana ama wameweza kualika Cameroon katika mechi ya raundi ya pili ya kufuzu moja kwa moja kwenye dimba la kombe la dunia la mwaka 2024 ama mwaka ujao. Kumbuka mwaka ujao kutakuwa na dimba la kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Timu ya Rising Starlets katika mechi ya mkondo wa kwanza kule Cameroon Yaounde waliweza kuchabangwa mabao 3-0, na iwapo watahitaji kufuzu moja kwa moja kuelekea kule ama kuelekea dimba la kombe la dunia mwaka ujao, basi lazima washinde mechi ile kwa zaidi ya mabao 3. Mechi ile inaratibiwa kuchezwa siku ya Ijumaa katika uga wa Nyayo mida saa 10 hivi. Kwa hivyo Wakenya watokee pale waweze kushabikia timu ile ikiongozwa naye kocha Beldine Odemba. Kumbuka Beldine Odemba alisema kuwa amewakosa wachezaji ambao wanaendelea kufanya mtihani wa KCSE, wachezaji ambao pia waliweza kushiriki katika mechi za awali, lakini kwa sasa hawatokuwa katika mechi ile sababu wanaendelea kushiriki katika mechi, wanaendelea kushiriki ama wanaendelea kufanya mtihani wa KCSE. Mechi ile kama alivyosema Elizabeth na pia mtazamaji, inaratibiwa kuchezwa siku ya Ijumaa kesho kutwa. Basi ni mechi ya kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia mwaka 2024. Kumbuka ni mechi ya kina dada wasiozidi umri wa miaka 20 ambao ni Rising Starlets. Elizabeth,
Na bila shaka mimi nawatakia Kenya siku zote, wajua mimi daima Mkenya.
Nitafurahia kukuona.
Rising Starlets kila laheri. Sijui kama wewe ni wa Cameroon, lakini tutajua hivi karibuni. Kwaheri kwa sasa Duncan, lakini mimi katika awamu hii ya matukio sina budi kukamilisha, maanake wanasema kilicho na mwanzo siku zote kina mwisho, na hivyo basi nimeondoka, lakini mwendo wa saa 7 nitakuwepo hapa na matukio zaidi, lakini kwa sasa nakuvusha kuelekea kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari wetu Paul Munio Abdalla atakuwa akizungumza na wale ambao wana uzoefu na ni magwiji katika masuala ya utunzaji mazingira, ikizingatiwa kwamba tupo katika msimu wa kutunza mazingira na siku ya Jumatatu tulipanda miti, lakini baada ya kupanda miti ni kipi kingine zaidi ya hapo? Ni yale ambayo tutakuwa tukisikia kutoka kwake mwanahabari wetu Paul Muniu. Usicheze mbali.